Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena katika darasa huru la Injili, darasa linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Mwisho wa somo hili usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, na Mungu akubariki sana. Tunaendelea na darasa letu huru kujifunza Injili yetu ambayo iko huru, ambayo inatuelekeza katika mapenzi ya Mungu, hata utu wetu wa ndani, hata Kristo aumbike ndani yetu. Ni injili muhimu sana, ni injili ya kujifahamu, ni injili ya kujitambua, ni injili ya kutambua aina za utu wetu na jinsi ambavyo zina mahusiano na Mungu. Kabla ya kuendelea, tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa nafasi ya kusikiliza neno lako tena. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa na mahali alipo mtazamaji wangu. Njoo utawale mioyo yetu, utufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko, utupe ufunuo wa neno lako e Bwana. Ondoa kila kizuizi katika mioyo yetu, katika roho zetu, katika nafsi zetu, kinyume na neno lako, katika jina la Yesu. Kila mawazo, kila ngome za mawazo, kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu tunakipinga, tunakiangusha, tunakiharibu na kukisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunaangusha na kuteka fikra zetu na kuziamuru zipate kukutii Kristo katika jina la Yesu. Tufundishe, tuongoze, utupe hekima ili tusisikie tu neno lako, bali tuweze kuliishi pia. Acha uwepo wako e Bwana ujaze mahali hapa na mahali alipo msikilizaji na mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Tubadilishe utu wetu wa ndani kabisa, ili tuweze kukupenda, tuweze kufanana na wewe. Tunakabidhi somo hili mikononi mwako e Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Tunaitwa kutengeneza njia ya Bwana. Tunaitwa na Mungu kujirekebisha, kutubu, kugeuka ili tuwe wake halisi, tuweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuweze kumwamini na kumtegemea maisha yetu yote. Maisha yetu yaliyobaki yatosha sasa kumwachia Mungu ili aweze kutufanikisha katika mienendo yetu yote. Leo ni siku ya tatu ya somo tunaloendelea nalo juu ya utofauti, tofauti ya mtu na mwanadamu, tofauti ya mtu na mwanadamu. Leo tukiangazia pointi inayosema mwanadamu ni two in one. Mwanadamu yeyote yule, hata wewe unayenisikiliza hapo, ni two in one. Maana yake ni wawili katika mmoja. Mwanadamu yoyote yule ni wawili, ni wanadamu wawili wanaopatikana katika mmoja. Hilo ndilo somo letu la leo, ndilo somo ambalo tutakwenda nalo, ndilo somo ambalo tutatumia huu muda kujifunza. Nami nitaenda taratibu ili yamkini kila mmoja aweze kupata huu ufunuo wa ajabu sana katika maisha yetu. Mwanadamu ni wa ajabu sana. Kama kuna kiumbe ambacho ni complicated katika kilivyoumbwa, mwanadamu. Mwanadamu Mungu amemtengeneza kwa namna ya ajabu sana. Kumbuka Somo lililopita la kwanza tulijifunza dimensions mbili ambazo mwanadamu aliumbwa kwazo na anaishi. Mwanadamu anaishi rohoni, mwanadamu anaishi mwilini, kutokana na zile dimension, kwamba katika ulimwengu wa roho mtu anaishi kule, roho yako ihai kule katika ulimwengu wa roho. Lakini mwanadamu pia kwa mwili wake, kwa wanadamu wake, kwa ubinadamu wake anaishi katika dunia hii kwa mwili wake. Kwa hiyo mwanadamu kiroho yuko katika ulimwengu wa roho, kimwili yuko katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana tunasema mwanadamu ni two in one. Tunaishi pande. Malaika wao hawana mwili, ndio maana hawawezi kuonekana saa zote, wako katika ulimwengu wa roho. Mungu wetu yuko katika ulimwengu wa roho. Shetani, wachawi nao wanaweza kaishi two in one, wanaweza kaishi katika ulimwengu wa roho wa kimapepo, lakini sisi tunaishi katika ulimwengu wa roho wa Mungu, ulimwengu wa roho wa nuru, ulimwengu wa roho wa Kristo, ndiko tunakoishi. Roho zetu zinaishi kule, lakini pia kwa sehemu tunaishi katika ulimwengu wa kimwili, lakini zaidi zaidi sana wanadamu tunaishi katika ulimwengu wa roho kuliko katika ulimwengu wa kimwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo yote tunayoyatenda, tunayoyasema, chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Unaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho kwanza kabla ya kutenda katika ulimwengu wa kimwili. Mambo mengi ya mwanadamu yanaanza katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, ukikasirika, kabla ya kumpiga mtu kibao, unaanza kumpiga kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa kimwili unatekeleza tu. Unaweza ukamtukana mtu kabla hujamtukana kwa sauti. Unaweza ukampiga mtu kwenye ulimwengu wa roho kabla hujampiga kimwili. Vitu vyote vinaanzia rohoni, unavipanga rohoni, kwenye mawazo, huko ndiko unavyopanga. Hata ukiamka asubuhi, kwa mfano, ukiamka asubuhi, usingizi tu ukikata pap, kazi ya ulimwengu wa roho inaanza, inakuambia staili ya kunyanyuka. Kuna siku unaamka unarudi kinyume nyume, alafu unatanguliza miguu unashuka. Kuna siku unaamka unasota, alafu unatanguliza miguu unanyanyuka. Kuna siku unaamka unayumbisha miguu chwap, unakanyaga unaamka. Ziko staili nyingi za kuamka. Unaziamua saa ngapi? Zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ukiamka tu usingizi unakupa namna ya kuamka kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho unakumbushwa, vaa kabla hujatoka, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na ukiamka vile vile ulivyopanga kitandani. Jifuatilie leo, utaelewa. Ulimwengu wa roho si lazima yawe ni mambo ya Mungu tu peke yake. Ulimwengu wa roho unafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo mwanadamu yoyote yule, awe ni wa giza, ana nguvu za giza ndani yake, au ana Roho Mtakatifu ndani yake, mambo yake mengi yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Kama ni uovu, unaanza kuufikiria katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka leo tujifunze theology ya Biblia, theolojia ya mwanadamu, Theolojia ya mwanadamu kwamba mwanadamu ni two in one, ni wawili katika mmoja. Somo lililopita la jana tulijifunza vipengele vitatu vinavyounda wanadamu wa mtu. Mwanadamu ameundwa na kuwa kamili na sehemu tatu. Mwanadamu ana roho, mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana nafsi. Ili mwanadamu awe hai, anahitaji hivyo vipengele vitatu kuungana. Vikiungana, mwanadamu ndio yuko hai. Vikitengana, mwanadamu amekufa. Kufa maana yake imetokana na neno la Kiswahili kufarakana. Kufarakana ni kutengana. Ni kutengana kwa kitu gani? Ni kutengana kwa roho inarudi ilikotoka na nafsi yake, vikisindikizana na nafsi yake, vinatengana na mwili unarudi kwao, udongoni, mavumbini. Kwa hiyo mwanadamu yuko katika nafasi hizo, na ndio maana wachungaji wanatukumbusha kila tunapozika kwamba ulizaliwa kwa udongo, unarudi kwa udongo, wewe ni mavumbi, mavumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga, si kama wanasemaga hivi. Wanatukumbusha kwamba mwanadamu mwili wake ni udongo, akifa anarudi udongoni, na ndicho kinachosemwa na Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7 kwamba mtu anapokufa mwili hurudi mavumbini na roho hurudi mbinguni kwa Mungu ilikotolewa. Kila kitu ikifika mwisho kinarudi kwao. Lakini leo nataka kuongeza kitu kingine katika siku hii ya tatu. Kumbuka siku ya kwanza ni tulijifunza aina utu wa mtu na wanadamu wa mwanadamu, tofauti zake. Siku iliyofuata ya pili tukajifunza visehemu vitatu sasa vya huyu mwanadamu. Mwanadamu si ndio huyu hapa, ana visehemu vitatu vinavyomkamilisha, tukataja. Leo narudi tena, kama narudi kule mwanzoni kwa lugha nyingine, kwamba mwanadamu huyo huyo ana utu wa aina mbili, ana utu wa ndani, ana utu wa nje. Kila mwanadamu ana utu wa nje, ana utu wa ndani. Utu wa nje unawakilishwa na mwili, umbo la nje linaloonekana, umbo lenye mahusiano na dunia ambalo linaitwa mwanadamu, linatokana na neno Adam. Mwanadamu imetokana na neno Adam, limetokana na neno Adama. Adama ni udongo au ardhi. Mwili wa mwanadamu unaotokana na udongo. Ndiyo maana mwili wa mwanadamu ukiuendekeza utakuwa unavutiwa na vitu vya dunia hii. Ndio maana tutasoma mahali utasikia panasema dunia hii mwanadamu anavutwa na vitu vitatu: tamaa ya macho iko mwilini, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Vitu vitatu ndio vinavyomsumbua, ndio vinavyoongoza mwili. Mwili wa mwanadamu unaongozwa na vitu vitatu. Ndio maana mwili hauokoki hata ufanyeje, kwa sababu umeumbiwa hayo mambo, yaani uko hivyo tangu dhambi ilivyoingiwa. Lakini ukiokoka Huo mwili unadhibitiwa na roho. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe. Unajua maana ya kamwe? Hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Ukienenda kwa roho, dawa Mungu aliyoweka ni kuudhibiti mwili kwa kuenenda kwa roho. Roho ipo pale kuudhibiti mwili. Kwa hiyo kuna utu wa nje unaotawaliwa na mwili wenye mawasiliano na dunia hii. Mwili wetu rafiki yake mkubwa ni dunia hii. Tutaona hapo baadaye wakati tutakapokuwa tunaendelea. Lakini aina ya pili ya utu ni utu wa rohoni, utu wa ndani. Kwa hiyo mwanadamu ni two in one, kwa maana kwamba ana utu wa nje unaoonekana, pili ana utu wa ndani usioonekana ambao ndio unaotawaliwa na roho. Katika aina mbili hizi za utu zimetajwa vizuri katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo hatulegei, bali ijapo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Biblia inaeleza, Paulo anataja aina za utu alizonazo mwanadamu. Paulo anasema mwanadamu ana utu wa nje unaoonekana, mwanadamu ana utu wa ndani usioonekana. Paulo anasema utu wa nje unachakaa, unazeeka, unapitwa na wakati, utu wa nje. Mimi wakati ni kijana nilikuwa sina haya makunyazi unayoyaona sasa, yapo. Nikicheka yapo, nikinuna yapo. Inaonyesha nini? Utu wa nje unachakaa, utu wa nje una muda. Ndio maana Biblia, Paulo anasema hapa, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana yake vinaachana. Hii ni tofauti mojawapo. Utu wa nje unapochakaa unakuwa mzee, utu wa ndani unakuwa kijana siku kwa siku. Mimi unayeniona hapa ni mzee tu nje lakini ndani mimi ni kijana kabisa, na ninazidi kuwa kijana siku kwa siku. Mwanadamu ana utu wa aina mbili, utu wa nje huu unaoonekana, lakini mwanadamu ana utu wa ndani usioonekana. Na katika aina hizi mbili za utu, utu wa ndani tutaona kipindi kinachofuata ndio unaoongoza utu wa nje. Mwanadamu anaongozwa kutoka ndani, kutoka ndani. Ndio maana ndani kukiwa safi, mwili wako lazima uwe safi wote. Biblia inasema, Yesu alisema taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa giza, mwili wako wote ni giza. Lakini jicho lako likiwa nuru, mwili wako wote ni nuru. Maana yake nini? Utu wa ndani. Ndio maana mahali katika Mathayo sura ya 23 mistari ile ya mbele anasema safisha kikombe ndani, safisha kikombe ndani. Yesu anawaambia Wayahudi wale Mafarisayo na Masadukayo wasafishe ndani, kikombe kisafishwe ndani. Maisha yetu ni kama kikombe, yasafishwe ndani, nje kutakuwa safi. Lakini kwa unafiki watu wanasafisha nje, wanatafuta sifa za nje, wanatafuta sifa za kimwili, sifa za kibinadamu, hawatafuti sifa za kiutu, hawatafuti sifa za rohoni. Hii ni hatari sana, na sumu hii imeingia kanisani. Unafiki unajua ni nini? Ni kujionyesha mbele za watu vile ambavyo sivyo ulivyo ndani. Mtu anaweza akalia huku nje, lakini ndani anacheka. Mtu anaweza akacheka nje, lakini ndani analia. Ah, Kimweri umenunua gari hongera sana, kumbe ndani analia. Mwanadamu ni complicated creature, ni hatari sana. Anaweza akacheka lakini ndani analia. Anaweza akalia huku nje na kusikitika na kukupa pole, lakini ndani anacheka. Huyo ndio mwanadamu, two in one. Na kuonyesha huzuni wakati ndani unacheka ni unafiki. Kuonyesha kicheko nje wakati ndani unalia ni unafiki. Mungu atusaidie. Ni kusudi ya Roho Mtakatifu na darasa hili kukufahamisha wewe hapo ulipo ni two in one. Una utu wa ndani, una utu wa nje. Katika aina hizo mbili za utu, wewe mwenyewe ni utu wa ndani, utu wa nje ni koti tu, utu wa nje ni nyumba tu ambayo kwayo unakaa. Ndio maana mtu akifa tunasema mwili wa fulani. Huyo fulani yuko wapi? Mbona tukimwangalia hapo kila kiungo kipo. Mwili wa. Maana yake kama mwanadamu angekuwa ndio mwili, tusingesema mwili wa fulani. Tunaposema mwili wa fulani, huyo fulani ndiye alikuwa anamiliki huyo mwili. Huo mwili hayupo, katoka, kafa, kafarakana, karudi kwao, kautelekeza mwili urudi kwao. Na jinsi ambavyo thamani ya mtu inayeyuka mtu anapokufa, thamani inayeyuka haraka sana. Wewe mwenyewe ukiondoka, hili koti huku unalotuachia ni hatari, na ndio maana lazima tukakuhifadhi kwenye jokofu, kwenye friji, ndio unaweza ukakaakaa kidogo na kukudunga masindano ya kutosha. Kwa nini? Thamani yako haipo. Kwa nini? Aliyekuwa anatia thamani kaondoka. Kwa nini? Aliyekuwa wewe mwenyewe mwenye hilo jengo umeondoka. Kama unabisha, hama hiyo nyumba yako, hafukaa nje ya hiyo nyumba yako miaka hata mitatu, hafu njoo utakuta nyumba ina nyufa, imeota majani mpaka ndani, buibui nani. Kuna watu wengine wanakaa huko. Wewe mwenyewe wakati upo ilikuwa hawana ruhusa hii. Maana yake mwili wetu unatiwa thamani na roho ambayo ndio wewe mwenyewe. Sasa usiendekeze mwili, kwa sababu mwili sio wewe. Usisikilize tamaa zake, hata kuwasha tamaa. Katika wimbo ulio bora Biblia inasema, binti Sayuni, sikia, tega sikio usikie, usiamshe mapenzi mpaka atakapoona vema yenyewe kuamka. Usichochee mapenzi, usichochee tamaa, kwa sababu tamaa ni za mwili, ukiziruhusu zitakuharibu, zitakuangamiza. Sasa katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 tunaelezwa matendo ya mwili. Ukiendekeza mwili utafanya haya, na kwa kufanya hivyo unaiua roho ambayo ndio wewe mwenyewe. Biblia inasema katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi 21, Biblia inasema hivi: basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili. Mwili una tamaa. Ukija kuona mwili unasumbua, unatamani tamani, unatamani wake za watu, unatamani wanawake, Unatamani watoto wa watu, unatamani mali, unatamani tamani tu, unatamani tamani. Hiyo ni dalili ya mwili, na watu wote wanaoongozwa na mwili wanaongozwa na tamaa. Ukimwambia mtu ambaye anaongozwa na tamaa, mfumo Babeli umekamata. Ukimwambia unaweza ukaishi bila kufanya uasherati, hakuelewi, hakuelewi, atabisha mpaka kesho, kwa sababu kawaida ya mwanadamu huwa anabisha kulingana na uzoefu alionao. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema nje ya uzoefu alionao. Kuna watu wengine wakikaa na msichana dakika 5 wakishatongoza. Sasa anachukua uzoefu huo huo wa kwake. Wewe uliookoka, mchungaji au askofu, ukisimama na msichana wanasema angalia ulokole gani huo? Huo ndio ulokole gani? Angalia ulivyokaa muda wote pale. Wanaongea nini? Yeye anafikiri kwa vile yeye hawezi kuvumilia kukaa na msichana dakika 2 bila hajatongoza, basi anafikiri wote wanaosimama na wanawake wanatongoza. Mwanadamu huwa anamhukumu mwanadamu mwenzake kwa udhaifu wake, kwa weakness yake. Jinsi anafikiri yeye, jinsi anavyoshindwa, dunia yote inashindwa. Kuna kipindi mimi nilifikiri nikiumwa dunia inasimama. Nilifikiri nikiumwa kazi zitasimama. Kuna binti mmoja Muhimbili aliumwa sana. Kabla hajakufa akamwambia nitoeni nje, nitoeni getini. Huwezi kutembea, sema hapana, nitoeni. Wakamweka kwenye kitoroli, wakamtoa nje ya geti la Muhimbili. Alipochungulia nje akaona magari yanakwenda kama kawaida, watu wanafanya biashara kama kawaida, yaani kila kitu. Alifikiri hata jua halitawaka kwa sababu anaumwa. Akapiga kakofi, akasema nirudisheni. Akarudishwa ndani. Kuna watu wanafikiri kwa vile wanashindwa wao, wanafikiri wanadamu wote wanashindwa. Wanafikiri wanaosema wameokoka ni unafiki. Unajichelewesha. Mwanadamu ni two in one. Wewe unashindwa na mwili wako kwa sababu unauendekeza na hujui namna ya kuudhibiti. Namna ya kudhibiti ni kuenenda kwa Roho. Biblia inasema basi enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe. Unajua maana ya kamwe? Kamwe. Unajua maana yake? Tafuta Biblia ya Kiingereza uone neno kamwe ilivyosema. Hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Biblia inaposema kamwe, maana yake ni kamwe. Mungu aliweka utaratibu kwamba mwili sawa, unatamani mambo ya dunia hii kwa sababu ndio asili yake. Namna ya kudhibiti akakupa kitu cha rohoni. Ukikaa kiroho, ukiokoka, ukampa Yesu maisha yako, kamwe dhambi huwezi kutenda. Mstari wa 17 Biblia inasema hivi, kwa sababu mwili hutamani, kwa sababu mwili hutamani, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na nani? Na roho, na roho kushindana na mwili. Maanake kuna vita ndani ya maisha yako, kwenye ubinadamu wako kuna mnyukano. Roho yako inanyukana na mwili, lakini siku zote mshindi ni roho. Mstari wa 18 anasema hivi, kabla ya mstari wa 18 anasema kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho, na hii roho ni ile ya herufi kubwa, Roho Mtakatifu, hampo chini ya sheria. Mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ukiendekeza mwili na tamaa zake, ndugu yangu, wataka kufa. Sikiliza hapa, anasema matendo ya mwili ndio haya. Ukiuendekeza mwili utafanya mambo yafuatayo. Mstari wa 19 anasema ndio haya: uasherati. Uasherati ni zinaa wanayofanya watu wasiooana. Kama umeoa unafanya zinaa, ngono na mtu asiyeolewa, yule asiyeolewa anafanya uasherati, wewe uliyeoa unayechepuka kwenye ndoa yako unazini.
Anasema uasherati, uchafu, ufisadi, uzushi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi. Wachawi wote wanaenenda kwa mwili, wako katika ulimwengu wa roho, lakini wanatekeleza mambo ya giza, kwa sababu kuna falme mbili, kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Huwezi ukakaa katikati, lazima uamue kuwa katika ufalme wa giza au uamue kuwa katika ufalme wa nuru. Kuwa katika ufalme wa nuru ndio kuokoka. Kuwa katika ufalme wa nuru ndio kuishi maisha yanayompendeza, ndio kuishi rohoni. Sasa wachawi wote wako gizani na ni maajenti wa shetani, nao ndio walioandikiwa adhabu ya moto, watateketea. Na Biblia imesema usimwache mwanamke mchawi kuishi, na sijui kwa nini ameambiwa mwanamke, sijui hata mimi ukiniuliza kwa nini Biblia imesema usimwache mwanamke mchawi kuishi, lakini mimi naongezea hata mwanaume, usimwache mwanamke na mwanaume yoyote kuishi, na sio mwanaume tu, mtoto wa kike wa kiume. Mchawi hajaruhusiwa kuachwa kuishi. Tunakatazwa kuua, lakini tunaruhusiwa kuua wachawi, hata kama ni ndugu zetu. Ua kwa jina la Yesu. Na mimi nawaua kwa jina la Yesu, naachia upanga wa damu ya Yesu kufyekelea mbali wachawi. Ni maagent, ni mashetani, ni giza. Naua kwa jina la Yesu, haijalishi kama ni ndugu yangu au ni nani. Kama ni mchawi, upanga wa Mungu uko juu yako, ukufyekelee mbali, kwishia. Salama yako njoo kwa Yesu, salama yako njoo kwa Yesu. Mnatesa watu, mnaumiza watu, hamna huruma, majoka, wana wa majoka ninyi. Hukumu ya Mungu iko juu yenu kwa jina la Yesu. Kutana na damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kutana na moto wa Yesu kwa jina la Yesu. Kiti unachokalia ni moto, kitanda unacholalia ni jeneza lako kwa jina la Yesu. Kosa amani, kosa nguvu, na haribu uchawi wako tangu utosi hadi wayo kwa jina la Yesu, na kuvunja na kuharibu na kuangamiza kwa jina la Yesu. Wewe ni adui wa Mungu, wewe ni adui wa Kristo, wewe ni adui wa msalaba, wewe ni adui wa nuru. Giza lako tunaliharibu kwa jina la Yesu. Matunguli, mapembe, matabano, manuizo, maapizo kwa jina la Yesu, na kufunga na kukuharibu kwa jina la Yesu, na kunyang'anya uhai ulio mali ya Mungu, na kunyang'anya uhai unaolingia, na kunyang'anya uhai, na haribu madawa yako, na haribu manuizo yako, na haribu maapizo yako kwa jina la Yesu. Unaharibu watoto wachanga, unaiba paka mimba. Ni maroho ya ajabu sana. Roho ya uchawi ikuachie kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi ikuachie kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi ikuachie kwa jina la Yesu. Na nyie wachawi mnaokwenda kanisani kwenda kudhoofisha nguvu ya Mungu kwa watumishi wa Mungu, mkono wa Mungu uko juu yenu kwa jina la Yesu. Vunjika, haribika, sambaratika. Ninyi ni giza, kaa kuzimu, subiri hukumu ya Mungu. Dawa yako ni toba, dawa yako ni toba. Nakupa wiki moja uokoke, la sivyo upanga wa Mungu uko juu yako. Neno la Mungu linasema upanga umewekwa chini ya shina ili kuweza kukata kila mti usiozaa matunda. Kwa jina la Yesu, mkono wa Mungu uko juu yako. Biblia inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri. Mwili ni mbaya sana, una matendo yake. Anasema hivi: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Ndugu yangu, ulevi umetajwa ni giza.
Haijalishi ni askofu au ni mchungaji, neno ni hili: ulevi ni ufisadi, ni dhambi. Usijifariji, kunywa usilewe. Si unalipata wapi hilo andiko? Ulevi umetajwa hapa na Biblia inasema hivi, nawaambia mapema mambo na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kama una matendo kama haya, sahau kwenda mbinguni. Mtu asikudanganye. Na Ukristo kama huendi mbinguni, na Ukristo kama huna uhakika wa kwenda mbinguni, ndugu yangu, unapoteza muda. Ukristo ni kuokoka. Ukristo ni kutoka kwenye giza, kwenye utawala wa shetani, ukae kwenye ufalme wa nuru. Ukristo sio kwenda kanisani. Ukristo sio kuimba kwaya. Ieleweke, unaweza ukaimba kwaya, kama utaenda jehanamu ni sifuri, unapoteza muda. Yaani kinachotakiwa, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama Mungu ndiye, tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu yote, tusichanganye. Kama tunaona shetani ndiye, basi kwa Mungu tunafanya nini? Tunajaza tu makanisa bure, tunawapa moyo watumishi wa Mungu kwamba kanisa limejaa, kumbe wote au nusu au robo au theluthi wanaenda jehanamu. Kuna faida gani? Ukristo sio kujionyesha kwa mwili huu. Ukristo ni kweli ya rohoni, ni badiliko la kweli la kuachana na dunia hii na kuachana na tamaa ya dunia hii na kuachana na maovu ya dunia hii, haya yaliyotajwa hapa na mambo yanayofanana nayo. Kwa mtu anayetenda, sio Mkristo, sio Mkristo. Ndio maana madhehebu mengine ukifanya dhambi wanakubatiza tena. Kuna watu wengine wamebatizwa karibu mara 30, mara 100, kwa sababu kuna dhambi wanaivunja kila siku, sijui nguzo zake zikoje. Kila siku nimevunja amri, kila siku nimevunja hiyo nguzo. Wekeni nguzo za chuma basi hizo amri ili zisivunjike, au nguzo za mpingo. Kila siku mnavunja amri. Nimevunja amri ya 6. Nimevunja. Wewe unavunjaje? Mungu atusaidie ili tufike katika neema ya kukaa katika Ukristo sawa sawa. Biblia inaendelea kusema mstari ule wa ngapi? Wa 21. Si anasema kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo wasahau kwenda mbinguni. Sahau. Dawa ni kuokoka. Yesu ndiyo njia na kweli na uzima. Hakuna mtu atakaye kwenda kwa Baba bila kupita kwa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu, mwili, utu wa nje una shida sana. Sasa utu wa nje ni nini? Utu wa nje ni mwili wa mwanadamu unaoonekana kwa macho ya kimwili, wenye uhusiano na dunia ya kimwili. Mwili una mahusiano na dunia, ndiyo maana unatenda matendo ya dunia. Mwili uliumbwa kwa mavumbi, adama, kwa udongo. Unakula vitu vya udongoni, unakuwa na tamaa za mwili, tamaa za dunia hii. Utu wa nje ni nini? Utu wa nje ni sehemu ya mwanadamu inayohusiana na mwili, kimwili na maisha ya dunia hii. Unaona, kila unapotajwa mwili unatajwa dunia, kwa sababu mwili umeumbwa kwa mavumbi ya dunia, ardhi ya dunia. Ndio maana unakula vyakula kutoka katika dunia, na ndio maana macho yanaangalia dunia. Milango mitano inaingiza habari za dunia. Mwanadamu anaongozwa na dunia, tamaa za dunia na tamaa za macho, tamaa za mwili. Anasema utu wa nje. Tunasoma habari hizi kwenye andiko ambalo tulishalisoma, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13, 16, anasema kwa hiyo hatulegei, Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani, mwili ni, au utu wa nje unatawaliwa na mwili. Utu wa nje ni dhana ya kibiblia inayotofautisha mwonekano wa nje wa mwanadamu na utu wa ndani ambayo ni roho au moyo wa mtu. Biblia inaonyesha kuwa mwanadamu ana vipengele viwili vinavyoonekana katika fundisho hili au katika Agano Jipya. Kuna utu wa nje au tamani ambao ni mwili wa kimwili unaoonekana kwa macho. Utu wa nje ni mwili wa kimwili wa mwanadamu unaoonekana kwa macho na unaochakaa kama Biblia inavyosema, unaozeeka. Lakini utu wa ndani ambao ni roho na tabia ya mtu ambayo Mungu anaifanya upya siku kwa siku. Kwa hiyo utu wa nje ni mwili wa nje. Utu wa nje ni maumbile ya nje, nguvu za mwili za maisha ya mwanadamu yanayochakaa kwa kadri yanavyoendelea kuishi. Kwa kadri miaka inavyokwenda ndivyo inavyozidi kuchakaa. Kiswahili tunaita ni utu wa nje. Kiingereza tunaita outer man. Kigiriki tunaita hoexo anthropos. Hoexo anthropos. Hoexo anthropos. Hoexo anthropos. Maana yake ni utu wa nje unaoonekana kwa macho haya. Sifa za utu wa nje. Ninapomaliza nataka nikupe sifa za utu huu wa nje, outer man, ambayo kwa Kigiriki tumesema hapo ni hoexo anthropos. Hebu sema hoexo anthropos. Hoexo anthropos. Hii ni neno la Kigiriki, maana yake nini? Ni utu wa nje. Utu wa nje. Sifa yake, sifa ya kwanza ya utu wa nje, huu ni utu uliotengenezwa kwa udongo. Huu utu wa nje ndio unaitwa mwanadamu. Huu utu unaoonekana huu unaitwa mwanadamu. Utu huu ni wa muda mfupi tu. Baada ya hapo unachakaa, unazikwa. Inafika mahali kama utang'ang'ana sana kukaa hapa duniani, meno yatatoka yenyewe, macho yanakosa nguvu, masikio hayasikii tena, yamechoka kusikiliza, macho yamechoka kuona, nywele zimechoka, zinakuwa nyeupe. Uzee, shida, ngozi inalegea, kila kitu kinaharibika. Hiyo ndio sifa ya utu wetu. Una muda, ukichoka unatisha, ukichoka unatisha. Biblia inasema kwamba hatuna maskani ya dumuyo. Huu mwili sio wa kudumu. Hata kama uwe tajiri, utazeeka, utaviacha. Hiyo ndio shida. Hata kama uwe msomi, kwani wasomi wangapi wameondoka? Wakina Nyerere tu na umaarufu wao. Je, siku Nyerere alipokufa walikufa watu 50. Kule kusikia tu, na sio ndugu zake, kusikia tu Nyerere kafa 50. Kanumba alivyokufa walikufa watu si wawili. Sijui mimi nikifa watakufa wangapi, wala sijui, wala siombei watu wafe kwa ajili yangu. Mimi narudi nyumbani, mimi narudi kwa Baba. Mimi nikifa sifi, mimi nalala. Sisi tuliookoka tunapokufa hatufi, tunalala. Tutakuja kuamshwa, tutaishi tena na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana uzima. Wewe usiokoka una uhai. Mimi nimekuzidi kwa sababu nina uhai, lakini ndani yangu nina uzima. Uzima ndani yetu haufi ukiokoka. Ndio maana Yesu alisema hivi, watu wanashindwa kuelewa. Anasema mimi ndimi ufufuo na uzima, katika Yohana Mtakatifu sura ya 11. Anasema mimi ndimi ufufuo na uzima, Mtu aniaminie mimi hafi, na kila aishie sasa hivi na kuniamini hafi milele. Watu wasema ha, inakuwaje? Yesu akadanganya, mbona wale watu ambao akasema hawafi, mbona wamekufa sasa? Hatufi. Usipookoka unakufa mara mbili. Kama ilivyo sisi wanadamu ni 2 in 1. Kwenye kufa pia ni 2 in 1. Kila mtu kifo cha kwanza atakufa. Hata mimi kifo cha kwanza nitakufa. Nitalia kidogo, siku mbili tatu nimesahau. Lakini kwa sababu nimeokoka, kifo cha pili sifi. Kwa nini? Nilipookoka nimepewa uzima. Uzima ni uhai wa roho ambao haufi. Na kufa tunaenda tu upande wa pili wa maisha, maisha yanaendelea, ngoma inaendelea, naendelea kumtukuza Jehova. Kwa hiyo utu wa ndani tutakapojadili kipindi kijacho ni bora zaidi kuliko utu wa nje. Ngoja tuendelee na sifa sasa, sifa za utu wa nje. Nataka tudili na utu wa nje tu, outer man. Kesho usisahau tutajifunza utu wa ndani ambao ni wewe mwenyewe. Leo tunajifunza utu wa nje ambao ndio koti lako. Tunajifunza utu wa nje ambao ndio nyumba yako. Tunajifunza utu wa nje ambao ni sehemu ambayo huhusiki, ulipangisha tu. Biblia inasema hivi, sifa ya kwanza, utu wa nje ni wa muda na unachakaa. Tumesoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Lakini kama haitoshi, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na kuendelea, neno la Mungu linasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Kujipamba kwenu ninyi kusiwe kujipamba kwa nje. Watu wanafikiri wanapojipamba ndio wanajipenda. Ah, jamaa kapiga suti kali, anafikiri anajipenda. Hujipendi ndugu yangu, kwa sababu wewe sio utu wa nje, wewe ni utu wa ndani. Petro hapa anasema kujipamba kwenu, usijipambe kwa nje, msitafute sifa za nje, msitafute kupendeza kwa nje. Tuna Wakristo wengi sana wanatafuta sifa za nje kwenye michango, wasikia mimi natoa, mimi natoa, mimi natoa, wakati Yesu anasema unapotoa sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue unachotoa. Lakini angalia utoaji tunaofanya makanisani ni wa kutafuta sifa tu, kuweka bahasha ni kwenda kinyume na maandiko ya Mungu kwenye utoaji. Biblia inasema kwamba hata mkono wako wa kulia usijue, hata wa kushoto usijue. Changizo, mimi natoa, watu wanakuona unavyotoa, kama vile huko kwenye maonyesho, kwenye miziki ya sanaa, unatoa milioni 1 unampa moja moja, si umpe ondoke zako, weka kwenye bahasha ondoka zako. Biblia inasemaje? Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele, yaani kujitia dhahabu, kuvalia mavazi, kupiga suti. Unafikiri ukipiga suti ndio unajipenda? Sio kweli. Mstari wa 4, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole. Jivike vazi la roho ya upole, roho ya utulivu iliyo ya thamani mbele za Mungu. Mungu anathamini wewe, utu wa moyoni ambao haupambwi kwa dhahabu na kito na mavazi. Ukila vizuri, ndugu yangu, sio kwamba unajipenda, kwa sababu wewe sio mwili. Ukilala pazuri, sawa, sikukatazi usilale, lakini usitusifie kwamba unajipenda, kwa sababu wewe sio mwili. Ukivaa heleni, ukivaa mapambo, ukivaa dhahabu, ukivaa sijui kitu gani, umepiga suti sijui ya namna gani, hata ukisimamisha inasimama yenyewe. Hujipendi ndugu, kwa sababu wewe sio huo mwili. Na shetani hapo ndio anapotupiga chenga, kufikirisha kwamba sisi ni mwili huu. Wewe sio huo mwili.
Huo mwili ukiondoka unabaki, na tunakwenda kuufukia. Hata kama tunakupenda namna gani, tutakufukia. Hata kama una mali kiasi gani, tutakufukia. Hata kama ni tajiri namna gani, tutakufukia. Hata kama we ni msomi namna gani, tutakufukia. Na ole wako kama roho yako haikuwa na mahusiano na Mungu. Ndio hapo sasa, kuwa tajiri lakini kuwa safi rohoni, kuwa msomi lakini mwamini Yesu, okoka. Hapo safi, utakula mema ya nchi hii, lakini baada ya maisha haya unaenda mbinguni. Lakini Biblia ishasema ni namna gani, ni vigumu namna gani tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maana yake tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu inataka muujiza, kwa sababu wengi wakiwa wapata utajiri hawaoni umuhimu wa Mungu. Wanategemea mali zao, wanategemea akili zao, wanategemea elimu zao, na hicho ni kiburi, na hiyo ni hatari, na hiyo ndio mlango wa mwili. Hizo ndio tamaa za mwili. Haya, ngoja tuende spidi kidogo. Sifa ya pili, mwili au utu wa nje umetengenezwa kwa udongo, Adama. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa nje huu mwili ni ardhi tu kama ardhi nyingine, na ndio maana mtu akifa anarudi ardhini, tunamfukia futi 6 ndani chini ili aweze kuoza vizuri bila kutunukia. Mwanadamu akifa yaani mwanadamu analinga tu, analinga tu, analinga tu kwa sababu basi hajui. Lakini ukitaka kuona thamani yetu sisi ni ndogo, nenda chooni ndugu yangu, vitatoka vitu vina harufu mpaka unasema hivi vimetoka mwilini mwangu au vipi? Na usije ukafikiri kuna anayejisaidia keki. Wote hali mbaya, kuonyesha sisi kwa jinsi ya mwili ni uozo tu. Usilingie mwili ndugu yangu, hata kama una kitambi, hata kama afya ni A, usilingie ukasahau kumgeukia Mungu, kwa sababu vinapita. Utakufa, utaoza mpaka utashangaa, na hutakuwa na namna ya kujitetea. Kama Mungu angekuwa hayupo, wanadamu wangegundua siri ya kuzuia kifo, lakini leo hamna. Ngoja tuendelee. Sifa ya tatu, sehemu kuu za utu wa nje, kuna viungo mbalimbali kama macho, mikono, miguu na kadhalika. Na hisia ya mwili ipo katika mwili. Tunasoma habari zake katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Nasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Paulo anatukumbusha kwamba wewe sio mali yako mwenyewe. Na kuhubiria uokoke, sema niache, si mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe mwenye nini? Kwenye mwili huo cha kwako ni kipi? Ni kipi ambacho ulimsaidia Mungu kutengeneza kiasi kwamba unasema hiki ni changu, unajisifia? Labda kama uling'oka meno ya Mungu ukaweka ya bandia, ndio unaweza ukajisifia. Lakini zaidi ya hapo, kitu gani unachoweza kujisifia kiasi kwamba unamringia Mungu, humpi Mungu maisha yako, unasema niache? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tunapita katika Injili kavukavu namna hii ili tupate hasira, tupate uchungu, tumgeukie Mungu, kwa sababu tunatumainia vitu vya kijinga sana, tunatumainia vitu vya muda mfupi mno. Mungu atusaidie. Sifa ya nne tunapomaliza, kuongozwa na hisia. Mwili sifa yake kubwa, unaongozwa na hisia. Mwili unaongozwa na tamaa, na kuna tamaa za macho, kuna tamaa za mwili. Katika Ayubu sura ya 31 mstari wa kwanza anasema, nimeweka agano na macho yangu, nitamtazamaje mwanamke nikamtamani? Kazi ya macho yako mwilini Ni kukusababisha kuwasha tamaa. Na wakina mama wamejua wazi kabisa kwamba mwanaume tunaweza tukamkamata kwa kutazama. Wanavaa nguo wanazovaa, wanatuonyesha maeneo ambayo hayapaswi kuona, wanasababisha tunazini nao kwa jinsi ya rohoni, moyoni. Maana Yesu alisema mtu amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni, moyoni. Kwa hiyo msichana ukivaa kimini unazinisha watu zaidi ya 100 kwa siku, kwa siku. Nenda sokoni rudi, watu zaidi ya 20 kwa kuonyesha tu viungo ambavyo Mungu alikupa, unawaonyesha watu ambao hawastahili. Inanihusu nini mimi? Mimi paja lako mimi linanihusu nini? Linanihusu nini unionyeshe? Hiyo ni tamaa, na huo ni mwili, na hiyo ni dunia. Biblia inasemaje katika Yohana sura ya kwanza mstari ule, sura ya pili, Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 16 na 17. Biblia inasema maana kila kilichomo duniani, sikiliza sasa, inapotaja dunia kaa tahiyatu. Dunia inapotajwa ndugu yangu kaa tahiyatu. Anasema maana kila kilichomo duniani, sikiliza sasa, kilichopo duniani ni kipi? Tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Anasema havitokani na Baba, bali vyatokana na nini? Na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele, hafi. Mungu, Yohana anatueleza hapa kwamba dunia ina tamaa zake na zinaendana sambamba na mwili, utu wa nje ambao unaongozwa na vitu vitatu. Mtu asiyeokoka anaongozwa na vitu vitatu na hana hiari, lazima atende. Biblia inasema kuna tamaa ya macho, hasa kwa wanaume wanakamatwa sana na tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Macho yanamuongoza atende dhambi, mwili unawaka atende dhambi. Kuna kiburi. Kiburi cha uzima ni kiburi kinacholingia uzima, eti kwa sababu una afya, eti kwa sababu una uzima, eti kwa sababu una nguvu, eti kwa sababu uko vizuri. Kiburi cha uzima kwa sababu huumwi popote, unalinga, unamlingia mpaka Mungu. Na kiburi kipo pale kwa ajili ya kumlingia Mungu, kuona hafai, hana faida. Kuna baba mmoja wa huku kusini, huku Mbeya, mimi huwa namhurumia sana, na Mungu amsaidie, Mungu amsaidie. Kumtukana Mungu na kumdhihaki Mungu na kuona kwamba hana msaada wakati anavutishwa pumzi. Utakuja kushangaa siku Mungu akibana hiyo pua. Na mimi natamani siku Mungu ajabane hiyo pua, halafu ufahamu wako uwepo, uone pumzi inakata na huwezi kuinunua, pumzi inakata na huwezi kuisomea encyclopedia, pumzi inakata na huwezi kuitishia kwa lolote, kwa ngumi na mabavu yako. Yuko mwanaume Mungu atupae uhai, yuko Mungu mwenye nguvu atupae kumiliki katika dunia hii, yuko Mungu awezaye kuokoa, yuko Mungu awezaye kuponya, yupo mpendwa, yupo. Kama unabisha, subiri kuche uone jua anavyolipandisha kutoka mashariki na anavyolipitiza taratibu mpaka linazama magharibi. Kama yuko mwanaume alizuie jua lisiwake, alizuie litoke magharibi liende mashariki, kama yupo. Kama hayupo, huyu Mungu anayesimamia asili ndiyo Mungu, ndiyo Mungu wa kuabudiwa, ndiye Mungu wa kutukuzwa, peke yake anatosha. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema hivi: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu muovu, Wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kila mmoja katika mwili wake hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Wagalatia 6:5-16. Tuishie hapo. Mungu akubariki. Leo tumekwenda na kujifunza utu wa nje. Kesho nayo ni siku tutajifunza utu wa ndani. Huko ni kutamu zaidi. Don't miss. Ni kuzuri, ni kuzuri sana. Nikupe shauri, usifuatishe mwili ndugu yangu, wala usiifuatishe dunia. Dunia hii, mwili wako na shetani ni mtu na mjomba wake. Ukiufuata mwili usije ukafikiri shetani huu yuko hapo mgongoni. Ukikataa dunia, watu watakucheka sana, watu watakuona mzembe, mjinga, umepitwa na wakati, lakini akili kichwani. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akujalie neema ya kuokoka, Mungu akujalie neema ya kumwishia. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Kwa mawasiliano tumia namba hii. Kama kuna swali, kuna swali au kuna ushauri, karibu tumia namba hii 0756 760 855. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja na ninyi nyote. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.